Nafikiri inatosha kwa sababu hii ni michuano ya mabingwa na hapa wanakutana mabingwa kutoka kwenye kila ligi ambayo inatambulika na CAF barani Afrika.
Bwana mtazamaji, kama unavyoona mbele yetu tunaye DOMINICK SALAMBA ambaye yeye ndiye yule ambaye mchambuzi tunategemea aende kutujibia maswali yako yote uliotuagiza. Lakini kubwa tunajua klabu ya Yanga masaa machache kutoka leo watakwenda kwenye mchezo wao wa kwanza kwenye hatua ya mashindano Champions League ya Afrika kwenye kutafuta makundi. Tunajua iko dhidi ya ASAS ya Djibouti, lakini tujue pia NBC Premier League mnyama Simba atakwenda kwa mchezo wake wa pili dhidi ya Dodoma Jiji, si ndio?
Dodoma Jiji.
Ambao mchezo mkubwa mwingine unapigwa kwenye NBC League, lakini pia Azam atakuwa kule nchini Ethiopia anapapatuana kutafuta nafasi ya kutafuta makundi ya shirikisho barani Afrika. Tukikumbuka tayari KMKM wamepigwa, tayari JKU wamepigwa na ndugu zake Singida Big Star, Fountain Gate. Sasa ni nini ambacho DOMINICK SALAMBA unakwenda kutuambia? Tuanze na mchezo wa Yanga dhidi ya ASAS, utapigwa Chamazi, yote miwili Tanzania bara inapigwa. Mtazamo wako kuelekea mchezo wa dhidi ya ASAS, klabu ya Yanga, ni nini cha kuzingatia, nini cha kuogopa na nini ambacho wanapaswa kukifanya kabla na baada ya mchezo?
Nafikiri ni mechi ambayo itakuwa na ushindani, ni mechi kubwa na Yanga wanataka kwenda kujaribu kuweza kuleta rekodi nyingine katika michuano ya kimataifa baada ya msimu uliopita kufanya vizuri katika michuano ya kombe la shirikisho na kufika mpaka hatua ya fainali. Kwa hiyo msimu huu wanaingia kwenye michuano ambayo wamekuwa wana rekodi nzuri katika miaka karibuni, kwa sababu nafikiri mara ya mwisho ilikuwa ni mwaka 98 ndio waliweza kuingia makundi ya klabu bingwa barani Afrika, huku wenzao Simba katika misimu ya karibuni wameingia robo fainali zaidi ya mara tatu katika hiyo michuano. Kwa hiyo Yanga kwa kikosi chao ambacho wako nacho na usajili walioufanya, wanatamani kuona na pengine rekodi yao isiwe tu inazungumzika kwenye michuano ya kombe la shirikisho, isipokuwa na hii michuano mikubwa ambayo ni michuano ya klabu bingwa ambayo baadaye inaweza kuwasaidia pia kuendelea kuwa juu kwenye viwango, lakini pia kupata baadhi ya faida nyingine. Kama leo tunaona leo Simba baada ya michuano hii atakuwa na ile michuano ya African Super Cup ambayo inakwenda kufanyika, atakwenda kushiriki. Haya yote ni kutokana na mafanikio ambayo ameweza kuyapata, lakini pia na zile renki ambazo yuko nazo kwenye Afrika ndio zinampelekea kuweza kupata faida nyingi, kwa pamoja na kutoanzia kwenye hatua ya ngazi ya awali, anakwenda kuanzia kwenye hatua ya namba moja, ana kama kifuzu anaingia kwenye makundi. Kwa hiyo yote nafikiri Yanga nayo watatamani, na kesho ndio itakuwa ni siku ambayo yale matamanio yao lazima wayalete katika vitendo kwa kwenda kuanza kwenye mchezo wa kwanza ambao kimsingi itakiwa ufanyike nchini Djibouti, lakini kutokana na sababu za hapa na pale Wajibuti wakaamua waje hapa. Kwa hiyo kesho Yanga atakuwa yuko ugenini katika uwanja wa Chamazi katika mechi yake ya kwanza ili kuweza kufuzu hatua ya kwanza, na baada ya hapo aingie kwenye hatua namba moja ambako kama na penyewe atapata matokeo aingie kwenye makundi kwa mara ya kwanza baada ya miaka 20 na kitu kuweza kupita. Kwa hiyo nafikiri itakuwa ni mechi ambayo wataingia wakiwa wana kasi, wakiwa na matamanio makubwa ya kupata matokeo, ikiwezekana shughuli iishe mapema kabla hata mechi ya pili ambayo watakuwa kwa nyumbani katika uwanja huu ambao wa Azam Complex.
DOMINICK SALAMBA, kuna mdau alikuwa ananiambia ukitazama njia alizopita Yanga msimu jana mashindano ya Afrika ni kama unafanana. Msimu jana Zalan michezo yote miwili ilichezwa ndani, na msimu huu ASAS ya Djibouti nayo ni vivyo vivyo. Lakini klabu ya Yanga kiponyoka hapa akaenda inayofuata anakutana na mshindi kati ya Al Merrikh na mtu mwingine, ambako mwaka jana msimu uliopita pia alikutana na Al Hilal Omdurman ya Sudan. Ukitazama ASAS inatosha kuwa nafasi ya klabu Yanga kuamini kila kitu kinawezekana msimu huu?
Nafikiri inatosha kwa sababu hii ni michuano ya mabingwa na hapa wanakutana mabingwa kutoka kwenye kila ligi ambayo inatambulika na CAF barani Afrika. Kwa hiyo yote ambaye anaingia hapa manake ni bingwa, na kuna zile nchi ambazo zimekuwa na faida ya kuwa na wawakilishi wanne, manake utakutana na bingwa na mshindi wa pili kwenye hii michuano ya kombe la klabu bingwa. Kwa hiyo kwa mantiki ya kama ushindani unatosha, manake ni kipimo sahihi ambako wale wote wamekidhi vigezo na masharti ya CAF. Kwa hiyo yote anayeingia manake ni mshindani sahihi, isipokuwa washindani wanatofautiana kati ya mtu mmoja na mwingine. Utaangalia ubora wa ligi, ubora wa kikosi, nguvu yao kiuchumi. Kwa hiyo kwa kuanzia, nafikiri wanaanzia kwenye hatua nzuri, hatua ya kwanza, na hapo ndio wanaweza kwenda kujipima kuweza kuona msuli wao utakuwaje kadri wazidi kuelekea. Unajua michuano ya kimataifa siku zote unapoanza unaanza katika hali ya kawaida, kadri wazidi kuongezeka ndio wazidi Kutana na ugumu. Raundi ya kwanza ukiingia utakutana na timu nyingine, utatoka hapo utaingia makundi, ukitoka makundi utaingia robo, robo, nusu. Kwa kadri unavyozidi kupunguza hatua moja kwenda hatua nyingine, maanake ndipo ushindani unavyozidi kuongezeka na ugumu. Kwa binafsi nafikiri ni lazima angeweza kuanza na hizi mechi, lakini kubwa ni kuangalia namna gani atakwenda kupata matokeo ambayo yatamfanya awe na wakati mzuri kwenda kwenye raundi ya kwanza, ambayo pia kama atafuzu aingie kwenye makundi. Kwa binafsi nafikiri itakuwa ni kipimo sahihi kwao, na hasa ukizingatia kwamba timu ambayo imetoka kwenye maandalizi ya mwanzo wa msimu bado hawajakaa kwa muda mrefu, mwalimu ni mpya, ndio mechi za kwanza za ushindani. Kwa hiyo unapokutana na mpinzani ambaye anakuwa na weight ya kawaida, inamsaidia mwalimu kuweza kuona mapungufu na ubora alionao kwenda katika siku zinazokuja, kwa maana ya kwenda kujiimarisha.
Nataka uniambie vitu viwili hapa nakupa hivi. Tayari Skudu hayupo, tunaambiwa passport yake amekwenda kurekebisha baada ya kuwa muda wake umekwisha. Lakini klabu ya Yanga pia mchezo wa mwisho wamepoteza na mtani wa jadi klabu ya Simba pale jijini Tanga. Nataka uniambie kama kutakuwa na athari unayoiona Yanga kukosa mchezo mwingine mpaka kwenda kwenye mchezo dhidi ya ASAS baada ya kuwa amepoteza na mtani, lakini vipi inakwenda kukosa mchezaji wa daraja la Skudu? Haya, wile maandishi.
Nafikiri wachezaji wote ambao wamesajiliwa kwenye klabu ya Yanga kwa msimu huu wana uwezo mzuri na wanaweza wakatumika kutegemeana na mbinu za mwalimu, lakini pia na opponent. Ukiangalia mechi ambayo wacheza mechi dhidi ya Simba kwa maana ya fainali ya Ngao ya Jamii, ni mechi ambayo walipoteza si kwa maana kukosekana kwa Skudu au mtu yeyote, walipoteza kwa sababu katika muda dakika 90 nafasi ambazo waliweza kuzipata hawakuweza kuzitumia. Kwa hiyo nafasi walizitengeneza lakini hawakuweza kutumia, na baadaye kwenda kwenye mikwaju penalty. Tunajua siku zote ni sehemu ambayo inakuwa haina mwenyewe. Simba wakawa na umakini hasa golikipa wao, lakini pia na wapigaji wakapata matokeo. Kwa hiyo ile ilikuwa ni mechi tofauti na mechi ya dabi. Wakati wote si kipimo sahihi cha kuweza kuonyesha ubora wa timu, kwa sababu kuna kipindi si mara moja si mara mbili tumeweza kushuhudia Simba ikiwa bora, lakini bado haikupata matokeo dhidi ya Yanga. Tumeweza kushuhudia Yanga ikiwa bora bado ikaadhibiwa na Simba. Kwa hiyo inakuwa ni mechi ambayo ina rhythm ya tofauti ya kipekee. Kwa hiyo sio kipimo sahihi cha kuweza kuona ubora wako, isipokuwa ni mechi ambayo inakuwa mara nyingi inaamuliwa na focus na determination ya wachezaji na maandalizi ambayo watakuwa wameyafanya kwenda kwa mechi husika. Kwa hiyo nafikiri kile cha kuangalia ni mchezo huu ambao wanakwenda kuanza nao, watakwenda kuingia na mguu gani kwa michuano ya klabu bingwa barani Afrika.
Nataka kuniambia sasa kuhusiana, umeniambia kuhusu Skudu na kuhusu hichi hapo. Nataka tufunge hili. Unaona kuna namna ambavyo Yanga wanaanza kwenye njia ambayo hawakuitegemea, wamepoteza Ngao ya Jamii ambao mwaka jana walichukua, wanakwenda mashindano ya Afrika. Unaona nini kwenye hali ya kambi hususan kwenye kichwa cha Gamondi saizi, anaona nini kwa Yanga yake akitizama matarajio makubwa ya wananchi?
Kuna wakati unaweza mwalimu akapoteza mchezo na bado akawa yuko comfortable, lakini kuna wakati unaweza ukashinda mchezo na usiwe comfortable. Yote vinawezekana. Yaani unapata matokeo lakini bado unakuwa na maswali mengi ya kujiuliza, kwa sababu kupata matokeo ni lile goli ambalo linakuwa limethibitika na mwalimu na mwamuzi kwamba ni goli sahihi. Lakini unaweza kaa uitengeza nafasi mbili katika mchezo ukatumia nafasi moja, lakini timu pinzani ikatengeneza nafasi 15 isitumie hata nafasi moja. Kwa hiyo ukaangalia kwamba timu pinzani ilikuwa ni bora, lakini kwa maana umiliki wa mchezo, kupunguza makosa, vitu vingine, lakini mwisho wa siku wewe ukapata matokeo. Kwa hiyo katika mazingira hayo, kwenye hizo takwimu mwalimu yote hawezi kuwa na amani. Jana alikuwa anashuhudia mechi ya Al Nassr na timu moja kule katika ligi ya Saudia, ambako mwisho wa siku Al Nassr alipoteza kwa magoli mawili. Ni mechi ambayo wakina Mane, wakina Ronaldo walichukua kwa asilimia 95 ya mchezo. Wakati wote walikuwa wanashambulia, watengeneza nafasi nyingi sana, lakini mwisho wa siku wakakosa matokeo. Kwa hiyo ile mwalimu inakuwa haimnyimi nguvu, kwa sababu anakuwa mpoteza katika mechi ambayo pengine umakini na kukosa bahati, lakini kwenye kila kitu ambacho alikuwa anakihitaji kwa timu yake kinapatikana. Kwa hiyo ukiangalia mechi ya Yanga dhidi ya Simba unaweza kuona speed ya kikosi ambavyo wanakuwa wana react ambapo wanapoteza mpira na ambavyo wanakuwa wanajipanga kwenda kushambulia, rhythm yake na ambavyo wanakuwa wana umakini kwenye kuulinda mpira. Unagundua kama ni timu ambayo kwenye vitu vingi vya kiufundi imekamilika. Kitu ambacho kwa kimewaadhibu ni kukosa utulivu kwa washambuliaji na matumizi ya nafasi, lakini sehemu kubwa ukiangalia timu ambayo imeimarika. Ndio maana ukiangalia hata baada ya ule mchezo kuweza kupita na Simba kuweza kuchukua ngao, lakini bado mashabiki wengi wa Simba wanaonekana kuwa hawana furaha, kwa sababu walipata ushindi katika mechi ambayo hawakuwa bora katika ubora ambao wao walikuwa wanatarajia. Kwa hiyo pale nafikiri maswali mengi atakuwa nayo mwalimu Robertinho ili aweze kuona kwamba namna gani anakwenda kurekebisha ili watu waweze kupata ushindi ambao utakuwa na ushawishi na ushindi ambao utakuwa umechukua Takwimu nyingi sana. Kwa binafsi naamini kwamba ni mechi ambayo Yanga alipoteza, lakini kwa sehemu kubwa kwenye sehemu ya kiwanja, kwa maana takwimu nyingi zilikuwa zimewabeba, lakini maeneo ya mwisho ya umaliziaji wakashindwa kuweza kuyatumia. Lakini Simba alishinda katika mechi ambayo alifanya makosa mengi ambayo kama Yanga wangekuwa na utimamu pengine mechi isingefika hata kwenye hatua ya matuta.